Sijui ni nani atakuja kuiona hii video, lakini moja kati ya kitu ambacho kinawatafuna sana wafanyabiashara, wamiliki wa makampuni, wajasiriamali ni kuna misconception fulani hivi ambayo wanayo kwamba logo lazima ielezee kile mtu ambacho anakifanya. Sawa? Lakini ni kwamba unakuta mtu labda anafanya biashara nyingi, kwamba utakuta anauza nguo, yeye ni wakala, yeye ni mkulima, yeye sijui anauza mazao, sijui anauza nini. Kwa hiyo atataka logo yake, sawa, logo yake iwe na kila kitu, kwamba iwe upande mmoja ina nguo, upande mwingine kuna watoto wanacheza mpira, upande mwingine itakuwa ina mkulima, yani itakuwa na vitu vingi sana. Lakini hii ni misconception au ni kwamba watu hawajajua maana ya logo. Logo tunasema kwamba ni symbol au alama kwa ajili ya biashara yako. Ni kwamba watu wakishaona alama fulani wanajua kabisa hawa ni watu fulani. Sasa mfano ukiangalia kampuni kama Nike, si ndio? Ukishaona tu kale katiki unajua hawa kweli ni Nike. Sawa? Ukienda kwenye kampuni kama hizi earphone, sawa, earpods, sijui vitu gani, kuna wale wanatafutaga Oraimo. Ukishaona tu ile Oraimo unajua ni Oraimo wenyewe. Lakini kitu ambacho unatakiwa ukiweke akilini ni kwamba logo yako haitakiwi kuelezea kila kitu. Sawa? Ndio maana kuna vitu vinaitwa flyer, kuna vitu vinaitwa poster, kuna vitu vinaitwa huko matangazo, mabango, sijui vitu gani. Sawa? Hivyo ndio vitakuja kuelezea wewe unachokifanya. Lakini logo yako iache kama ilivyo, kwamba ni alama ya biashara yako. Sawa? Juzi nilikuwa napita katika moja ya magrupu ya designer wenzangu, nikakutana na hiyo picha hapo. Sawa, hiyo picha designer ame design logo, lakini kwa sababu tunasema kwamba mteja alikuwa huenda hajapata elimu ya kutosha kwamba logo ni alama. Sawa, ni alama ya biashara yako, sio kuelezea kile unachokifanya. Lakini kamtumia logo designer, kamtumia logo mteja, mteja akamuuliza logo yangu iko wapi, mbona siioni? Kwa sababu designer ashajua kwamba mteja wake anachokihitaji, akampatia anachokihitaji, lakini sio professional. Sawa. Na watu huko ambao wanajua wenyewe, yani ambao wanafanya mambo kiprofessional, watakuona kabisa wewe hauko serious. Sawa. Sijajua unahitaji logo ya namna gani, lakini ukiwa unahitaji logo ya namna yoyote ile, unajua pa kunipata. Peace.